Yes, mwanamichezo mwenzangu, karibu tena dimbani, karibu kunako Data Sports no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu kunako Data Sports. Leo hii niko na mgeni wetu hapa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Brother Rama, mambo vipi?
Mimi mzima, hofu kwako bwana.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Nami pia niko poa.
Karibu sana Data Sports.
Asante sana.
Okay, sawa. Yes, mtazamaji wa Data Sports, yako mengi ambayo pia amepata kujitokeza, lakini kubwa zaidi na kilichotufanya tumwalike mgeni wetu Ramadhani Mbwaduke kwenye hizi studio ni kupiga naye story baada ya mchezo wa Yanga Afrika dhidi ya Real Bamako kutamatika kwa sare ya bao 1-1 na kila mtu kuvuna alama moja muhimu. Baada ya mchezo huo kutamatika, mashabiki na wadau wa soka wengi wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti, wengine wakisema Yanga walistahili kupata alama moja ugenini, lakini wengine wanaona kama vile Yanga walistahili alama tatu muhimu. Iko hivyo mpaka sasa hivi, Ramadhani Mbwaduke.
Ni kweli kwa sababu ya mazingira ya namna wenyeji Real Bamako walivyosawazisha ile bao katika dakika za nyongeza.
Ndio.
Yaani baada ya dakika 90 kuhitimishwa kukawa na dakika za nyongeza 4.
Ndio.
Sasa ile za mwanzo mwanzo zile za nyongeza za kukamilisha mchezo ndizo ambazo wenyeji walizitumia kwa mpira wa kona, wakasawazisha bao, mwisho wa siku mechi ikawa 1-1.
Ndio. Na wakapata goli. Ndio. Sawa.
Sasa matokeo ya namna hiyo kweli gumzo inawezekana likawepo bado.
Ndio.
Yeah.
Sasa hapo kwenye gumzo ya mitazamo imekuwa mingi kwelikweli, wengine wakiona kwamba Yanga wanastahili, wengine hapana, Yanga walikuwa wanastahili kupata alama tatu muhimu. Tutazame matokeo, lakini pia Yanga wana kipi cha kujivunia baada ya ule mchezo kutamatika?
Yapo mengi ya kujivunia. Kwanza Yanga unajua hii ni mara ya tatu kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Ndio. So dakta.
Si ndio? Tangu libadilishwe kwa majina mbalimbali siku za nyuma, kombe la washindi, siji kombe la nini, lakini lilipoanza kuitwa kombe la shirikisho, Yanga walishawahi kushiriki mwaka 2016.
Ndio.
Katika kundi walikuwa na TP Mazembe, walikuwa na Mo Bejaia, walikuwa na Medeama ya Ghana.
Ndio.
Katika huo mwaka 2016 Yanga ilimaliza mkiani, ilimaliza na pointi 4 tu.
Okay.
Ikashiriki tena mwaka 2018. Mwaka 2018 Yanga ilikuwa pamoja na Gor Mahia ya Kenya, Rayon Sports ya Rwanda, lakini pamoja na Rayon Sports, Gor Mahia ya Kenya na USM Alger ya Algeria. Kwa mara nyingine tena Yanga ilimaliza mkiani kwa pointi 4 tu baada ya kumaliza mechi zote 6 kwenye hatua ya makundi mwaka 2018.
Ndio. Ndio.
Baada ya kumaliza mechi zote 6 za kombe la shirikisho hatua ya makundi mwaka 2016, kote ilimaliza mkiani na pointi 4. Lakini baada ya kucheza dhidi ya Real Bamako kwa maana ya msimu huu unaoendelea 2022-2023, Yanga hapa tunapozungumza tayari washatimiza pointi 4 baada ya kucheza mechi 3.
Yes. Ndio.
Hilo peke yake ni la kwanza la kujivunia. So umeuliza yepi ya kujivunia?
Ndio.
Hili la kwanza la kujivunia kwamba misimu ile walioshiriki hatua ya makundi mwaka 2016, mwaka 2018, pointi 4 ndo zilikuwa maximum points kwao, wakamaliza wakiwa mkiani.
Ndio.
Baada ya mechi 6 ndipo wakapata hizo pointi 4. Leo hii tunazungumza baada ya mechi 3 wana pointi 4. Kwa hiyo Yanga kwa vipimo vyake yenyewe, maana yake hapo tayari imeperform. Ukiweka kwenye vipimo hapo, maana 50% tu ya mechi tayari na pointi 4. Sasa tusimalize maneno kwa sababu bado hizo mechi nyingine 3 huwezi jua, wanaweza wakajikuta wakadondosha pointi zote afu wakaishia na hizi 4.
Ndio. Wanasemaga ya Mungu mengi.
Yes. Kwa hiyo katika hizi mechi 3 kutimiza pointi 4 ambazo kwa misimu ile mara mbili waliposhiriki ilikuwa ni baada ya mechi 6. Hii ni jambo la kujivunia, hilo la kwanza.
Okay.
Lakini la pili, baada ya sare ile Yanga wamejiimarisha katika nafasi ya pili. Kumbuka katika hatua ya makundi mwisho wa siku zinazo qualify, zinazofuzu kwa robo finali ni timu ya kwanza na ya pili. Hapo kabla, yani kabla ya mechi zilizochezwa ambapo TP Mazembe walicheza dhidi ya US Monastir ya Tunis, lakini Yanga dhidi ya Real Bamako ya Mali.
Ndio.
Yanga ilikuwa ya pili, lakini kwa sheria ya head to head, kwa sababu wao na Mazembe walifanana kwa point alama 3-3, lakini Yanga walikuwa wameruhusu mabao matatu, wamefunga matatu.
Ndio.
Mazembe walikuwa wamefunga manne, wameruhusu manne.
Okay.
Wote wana pointi 3-3. Ya mwisho mkiani ilikuwa Real Bamako ina pointi 1, alafu ilikuwa inaongoza kabla ya hii round hilo kutoka kuchezwa US Monastir walikuwa na pointi 4 kama unakumbuka vizuri. Lakini Yanga walikuwa wa pili kwa sababu tu ya head to head, yani
Hey.
Yes.
Kwamba wao na mtu ambaye timu ambayo imelingana nayo point ni TP Mazembe, lakini mechi waliokutana Yanga ndo walikuwa on top, walishinda 3-1 hapo kwa Mkapa.
Mmekutana wenyewe.
Kwa hiyo kikanuni tu ndo Yanga walikuwa juu dhidi ya TP Mazembe, lakini point walikuwa wamefanana. Lakini baada ya matokeo ya Real Bamako, ile waliopata sare dhidi ya Real Bamako, maanake Yanga walipata pointi nyingine ya ugenini. Kwa hiyo wakaongeza katika akaunti yao ya point kutoka 3 zikawa 4. Wakati TP Mazembe washindani wao kwenye nafasi ya pili iliyokuwa kabla ya mechi hizo zilizochezwa wamefungwa na US Monastir mabao 2-0. Kwa hiyo Yanga sasa wako nafasi ya pili kwa kujidaidai, kwa kujiachia, tofauti na mwanzo walikuwa na banwa banwa na TP Mazembe.
Ndio.
Hili ni la kujivunia pia.
Sawa.
Lakini tukienda kwenye mchezo wenyewe, hapa ndo tunapata mengi ya kujivunia. Wakati huo tusisahau tunayasema haya, tusisahau huzuni walioipata kwa sababu bao lilisawazishwa mwishoni, wakati ambao pengine tungeweza kusema wanaibuka na pointi zote tatu. Leo hii tungekuwa tunazungumza wana pointi 6.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku kumbuka mechi ni dakika 90. Bao likifungwa dakika ya kwanza, bao likifungwa dakika ya mwisho wa mchezo, bado yana uzito sawa.
Ndio.
Sasa watu baadhi wanachukulia kana kwamba likifungwa ya mwisho, yani kama Yanga wamezubaa wenyewe, ilitakiwa washinde tu, kwa sababu utafungwaje goli dakika ya mwisho? Kuna sura mbili hapo, tunaweza kwanza tukasema ni kweli wako sahihi kwa sababu ya machungu ya bao la mwisho kuelekea mwishoni mwa mechi, lakini wakati mwingine huo tunaweza kusema hata lingefungwa dakika 59, dakika 70 ndo mule mule. Mwisho wa siku lazima wape credit wachezaji wa Yanga kwa kujitahidi, kwa sababu kumbuka walikuwa ugenini, si ndio? Hapo bado sijagusa cha kujivunia kingine kwenye mechi.
Ndio.
Nazidi kusisitiza kwamba kilichowaponza Yanga katika mechi ile ni mpira wa kutenga mwingine tena, ambapo Yanga hapa hii sasa sio kitu kizuri cha kujivunia, kwa sababu Yanga wanafungwa bao la 4 katika michuano hii, hatua ya makundi kombe la shirikisho, kwa bao lingine la kutenga.
Ndio.
Kumbuka mabao mawili ya kwanza wakati wanafungwa na US Monastir kwenye uwanja wa Rades kule Tunisia 2-0, mabao yote yalitokana na mipira kutenga.
Ndio.
Kwenye mechi walioshinda 3-1 dhidi ya TP Mazembe, bao alilofunga Alex Ngonga ilikuwa ni free kick, ni mpira mwingine wa kutenga. Lakini hatimaye wanacheza dhidi ya Real Bamako, wanaongoza kwa bao 1-0 ambalo walifunga kwenye dakika ya 59 60 hivi, alifunga Mayele. Kuelekea mwishoni mwa mechi dakika ya 90 ishagonga kwenye ubao, lakini kwa mwamuzi anaona kulikuwa bado dakika 4 kutokana na sababu mbalimbali ambazo zinafahamika, zile za nyongeza dakika 4, wanaruhusu bao lingine kutokana na mpira wa kutenga. Ni kona imepigwa ikaunganishwa wavuni na mkongwe yule Emily Kone, kiungo, yaani beki mwenye miaka 33, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hilo liliumiza kidogo na pengine maneno yamekuwa mengi, lakini sawa, wanaosema hivyo wana haki, kwa sababu pengine wangeshikilia bomba vizuri, pengine wangefanyia kazi vizuri ili tatizo la kucheza mipira ya kutenga, pengine wangeondoka na pointi 3. Uwanjani tuendelee kudadavua. Uwanjani ndo walivyocheza ile mechi kwa ujumla wake. Mimi naona kuna mengi tu ambayo ni chanya. Ukishazungumza kitu ni chanya kuliko hasi, basi tunaweza kusema cha kujivunia. Kwa mfano, umiliki wa mpira. Kumbuka Yanga inacheza ugenini Mali huko, si ndio? Katika jiji la Bamako dhidi ya wenyeji.
Ndio.
Yanga inamiliki mpira 55%. Kwa hiyo inafanya kama vile ule uwanja pale kwa inacheza kama iko nyumbani kwake, kwa sababu kwa kawaida mwenyeji ndio anatakiwa atambe, ajimwamba fai uwanjani pale, sio tu kwa maneno na shangwe labda za mashabiki, lakini pamoja na kwenye kucheza. Lakini Yanga ndio waliobosi mchezo, walikuwa dominant mechi nzima, wamemiliki kwa 55%, si ndio? Lakini kumbuka mechi tu iliyopita Real Bamako wanacheza kwao pale, walicheza dhidi ya wababe wa Yanga katika mechi ya utangulizi ambao waliwafunga 2-0, yani US Monastir walifunga Yanga 2-0. Walipocheza dhidi ya wababe wa kunde ambao ni US Monastir, sasa hivi wanaongoza wakiwa na pointi 7. Real Bamako waliongoza possession, umiliki wa mpira kwa 66%, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kuonyesha kwamba walikutana tu na mziki mzito wa Yanga, ndio maana wamezidiwa possession, sio kama walipenda, kwa sababu staili yao ya kucheza wakiwa nyumbani tulishazungumza mara kadhaa, wakiwa chini ya kocha Nuhum Diane, mfumo huo wanatumia 4-2-3-1 ambao kiasili ni possession style of play.
Yes. Okay.
Ni mfumo ambao unafanya uchezaji uwe wa kumiliki mpira muda wote. Lakini pamoja na kutaka kwao kumiliki, pamoja na uwezo wao walioonyesha dhidi ya US Monastir kwa kumiliki 66%, kwa Yanga waligonga mwamba, wakajikuta wenyeji wanamiliki kwa asilimia zilizobaki ambazo ni 45, Yanga wakimiliki 55%.
Ndio.
Hiyo haitoshi, tuje kwenye kipimo kingine cha takwimu, kwenye small small details, hizi taarifa vidogo vidogo kuhusiana na takwimu za mechi. Pasi zilizochezwa, Yanga wamepiga pasi 433.
Ndio.
Wenyeji wamepiga pasi 346. Kwa unaona tofauti hapa.
Ndio.
Wenyeji, na ndio maana imetengeneza hiyo possession, yani umiliki wa mpira umekuwa juu kwa sababu Yanga wamepasiana pasi 433 wakati Real Bamako wamepasiana pasi 346. Kwa mara nyingine wenyeji wamefunikwa na Yanga. Kwa hiyo hili ni jambo la kujivunia kwa wananchi, kwa wanajangwani.
Ndio.
Si ndio? Tukilinganisha mechi Real Bamako walivyocheza na US Monastir, timu ambayo sielezei zaidi kwa sababu nimeshasema ndio vinara wa kundi mpaka sasa, kundi lao wana pointi 7, ndio ambao walifunga Yanga 2-0. Wakati wakicheza dhidi ya Real Bamako, Real Bamako walipiga pasi 520.
Ndio.
US Monastir walipiga pasi 281. Kwa hiyo kumbe Real Bamako wakiwa kwao, nasisitiza na ushahidi mwingine huu ni kwamba wao ndio wanapenda kutawala, wao ndio wanakuwa wenyeji wa kwelikweli. Ndio maana walipiga pasi 520 dhidi ya 281 tu za US Monastir, mechi ambayo iliisha kwa sare ya 1-1. Lakini dhidi ya Yanga hawakuweza kufurukuta. Yanga walipiga pasi hizo nilizokuambia 433, wao pasi 346. Hili ni eneo ambalo linaweza likawafariji Yanga kutokana na machungu ya kusawazishwa bao kuelekea mwishoni. Sio hilo tu. Pasi unajua unaweza ukazipiga, tunazihesabu lakini kumbe hazifiki. Si ndio?
Ndio.
Kuna kitu tunaita passing accuracy. Usahihi wa pasi unaotoa.
Usahihi wa pasi.
Je, inafika ulikolenga? Sasa katika eneo hili Yanga walipiga pasi kwa usahihi 73%. Wenyeji Real Bamako zile zile pasi chache 346 walizopiga zilizofika kwa usahihi ni 69%. Kwa hili ni eneo lingine walizidiwa na Yanga. Yanga kwenye usahihi wa pasi walikuwa 73%, wenyeji Real Bamako walikuwa kwa usahihi pasi 69%.
Ndio.
Tuwalinganishe tena Bamako walivyocheza na US Monastir. Pasi kwa usahihi walizifikishaje? Pasi kwa usahihi Bamako walipocheza na US Monastir walizifikisha kwa usahihi kwa 82%. US Monastir walizifikisha kwa 70%. Kwa hiyo wao huwa pasi wanazifikisha comfortably, kwa kujidaidai kabisa, kwa kujiachia bila hofu yoyote wanapocheza na wageni wakiwemo hao US Monastir, kwa kufikisha kwa usahihi 82%.
Ndio.
Lakini wanacheza na Yanga hawakuweza kufurukuta. Yanga ndo walikuwa on top kwa kufikisha pasi kwa usahihi 73%, wao 69%.
Ndio.
Hili ni eneo ambalo unaweza ukasema Yanga pa kujivunia mashabiki wao kutokana na machungu ya kusawazishwa bao kuelekea mwishoni mwa mechi. Basi kwenye hili walau wajifariji. Sawa. Hilo halitoshi. Kuna kitu kingine hapa tumezungumzia possession, pasi, pasi kwa usahihi. Tuje kwenye mashuti. Hao mabwana wakicheza kwao wana kushambulia kama nyuki. Mashuti unapigiwa mwanzo mwisho. Walipocheza dhidi ya US Monastir, Real Bamako walipiga mashuti 20 kuelekea lango la US Monastir.
Ndio.
Katika mashuti hayo 20 waliopiga, 8 yalilenga lango. Na katika hayo 8 wakafunga bao moja. US Monastir katika mechi hiyo, wakati Bamako wanapiga mashuti 20, wao walipiga mashuti 9.
Ndio.
5 yalilenga lango. Umeshapata hizo takwimu.
Ndio.
Lakini wakati wakicheza na Yanga, pamoja na kwamba wao siku zote wanashambulia kama nyuki, dhidi ya Yanga mambo yalikuwa tofauti. Mechi nzima walipiga mashuti 10. Mechi nzima mashuti 10. Si ndio? Lakini Yanga mechi nzima walipiga mashuti 7. Kwa hiyo kwenye eneo hili Real Bamako walipiga mashuti mengi 10 dhidi ya Yanga mashuti 7. Lakini kumbuka dhidi ya US Monastir walipiga mashuti 20. Kwa hiyo mashuti yao yalikuwa half, yalifanywa nusu dhidi ya Yanga. Na hilo sio bahati mbaya, inatokana na uchezaji wa Yanga. Katika hayo mashuti 10, je, mangapi yalilenga lango?
Ndio.
Katika mashuti 10 Bamako walipiga mashuti 4 yaliyolenga lango.
Ndio.
Kumbuka walipocheza dhidi ya US Monastir walilenga mashuti 8. Lakini wanacheza dhidi ya Yanga wanalenga mashuti 4.
4.
Kwa hiyo kwa mara nyingine yalikuwa half, yamefanywa nusu kulinganisha na mechi waliocheza dhidi ya US Monastir.
Ndio.
Lakini Yanga katika mashuti waliopiga on target yalikuwa ni matatu. Matatu katika mashuti 7 waliopiga, matatu yalilenga lango, moja likawa bao, mechi ikaisha 1-1.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla naweza kusema nimejaribu kugusia gusia vitu ambavyo vinaweza vikawafariji mashabiki wa Yanga ambao mpaka sasa bado wanaumia kutokana na lile bao lililorejeshwa mwishoni.
Dakika za mwisho kabisa.
Nimewakumbusha kwamba kitendo chao cha kufikisha pointi 4 katika mechi 3 kwao ni rekodi katika hatua ya makundi, kwa sababu waliposhiriki mwaka 2016 Waliposhiriki mwaka 2018 pointi 4 walizipata baada ya kucheza mechi 6 na wakamaliza mkiani.
Ndio.
Leo hii baada ya mechi 3 wanafikisha pointi 4. Lakini nikakupa hizo takwimu mbalimbali kwenye mchezo wenyewe. Lakini mwisho wa siku pamoja na kuwafariji, basi tuwatake benchi la ufundi Yanga na wachezaji wao. Tunajua wanafanya kazi kubwa ya kulifanyia kazi weakness hii, udhaifu huu ambao umewakumba sio tu kwenye michuano hii ambako sasa wana rekodi kipekee, mabao 4 yote ya mipira ya kutenga.
Ndio.
100% ya mabao walioruhusu Yanga ni ya mipira ya kutenga.
Okay.
Lakini hata ukija kwenye ligi kuu, kumbuka Yanga wamecheza mechi 23, katika mechi hizi 23 wameshinda 20, sare 2, wamefungwa 1 dhidi ya Ihefu, walifungwa 2-1.
Ndio.
Wana mabao 42, wameruhusu mabao 10 tu, ndio timu iliyoruhusu mabao machache.
10, yes.
Lakini katika hayo 10, 5 yametokana na mipira tena ya kutenga ambayo ni 50%.
Ndio.
Kwa kuyakumbusha hayo mabao, walicheza dhidi ya Azam, walitoka 2-2 katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu msimu huu.
Ndio.
Mabao ya Azam yalifungwa kwa mipira ya kutenga ambayo ilifungwa na Amoa na lingine lilifungwa na Malikundu mawili.
Ndio.
Yanga wakacheza dhidi ya Ruvu Shooting katika mzunguko wa kwanza, walishinda 2-1.
Ndio.
Bao moja la Ruvu Shooting lilifungwa na Roland Msonjo kwa njia ya kona, wakafungwa. La tatu hilo.
Ndio.
Yanga katika mechi waliofungwa 2-1 dhidi ya Ihefu, mabao mawili yote ya Ihefu yalifungwa kutokana na mipira ya kutenga. La kwanza alipiga moja kwa moja Never Tigere, la pili kona ya Never Tigere ikaunganishwa wavuni na Jafari Kibaya.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta ni mabao matano yatokanayo na mipira ya kutenga.
Kutenga, ndio.
Kwa hiyo hili kweli ni tatizo serious kwa Yanga wasipolifanyia kazi. Tunajua wamelifanyia kazi kwa kiasi kubwa, kwa sababu mechi dhidi ya TP Mazembe kona 9 walipigiwa hakuna bao, lakini mwisho wa siku mpira wa kutenga wa karibu na eneo lao uliopigwa na Alex Ngonga ulikwenda ukawa bao.
Ndio.
Kwa hiyo waendelee kufanyia kazi, tunajua wanafanyia kazi na waendelee kufanyia kazi, kwa sababu vinginevyo inaweza ikawaharibia mipango yao ya kufika mbali zaidi kwenye michuano hii. Na ukizingatia Yanga sofa wana bosi kila mchezo waliocheza katika hatua ya makundi. Wamecheza dhidi ya US Monastir, walimiliki kwa 49% dhidi ya wenyeji US Monastir wakiwa Tunisia.
Yes. Ndio.
Wamecheza dhidi ya Mazembe hapo kwa Mkapa, wamemiliki kwa 51% mpaka 52 kwa sababu ya zile decimals. Dhidi ya TP Mazembe, timu namba 8 kwa ubora barani Afrika ikiwa na pointi 30 na nusu.
Kwa ubora, yes. Ndio.
Lakini tena wanaenda kucheza tena ugenini dhidi ya Real Bamako, wanamiliki kwa 55%.
Real Bamako, yes.
Lakini sio hapo, hata ukienda nyuma katika mechi dhidi ya Club Africain ambayo iliwezeshwa aingie makundi, Dar es Salaam walimiliki kwa asilimia zaidi ya 60 kwa Mkapa.
Ndio.
Away kwenye uwanja wa Rades dhidi ya Club Africain, Yanga ndo waliupiga mwingi mno, karibu 70%. Ukienda tena nyuma walipocheza dhidi ya Al Hilal Omdurman wakatolewa kwenye ligi ya mabingwa, kwa Mkapa walimiliki 63%.
Yes. Ndio.
Kule Omdurman walimiliki kwa zaidi ya 60% tena. Ukirudi tena nyuma mechi yao za mwanzo zile dhidi ya Zalan, mechi ya kwanza Yanga walimiliki mpira 85%, mechi ya pili walimiliki kwa 79%.
Ndio.
Katika mabao kwa ujumla walishinda mabao 9, 5 na mabao 4 ambayo Fiston Kalala Mayele alipiga hat-trick hat-trick.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga wanaendelea kucheza kitimu, wanamiliki mpira, wanafika langoni. Sasa yote jitihada zao hizo ambazo zinaonyesha dalili nzuri kwamba wakionyesha kiwango kile kile wanaweza kufuzu robo finali na pengine zaidi ya hapo na kufika mbali zaidi.
Ndio.
Wanaweza wakakwazwa jitihada zao hizo na mipira ya kutenga, kwa sababu so far, narudia tena, kwenye hatua ya makundi mabao 100% wamefungwa kwa mipira ya kutenga. Kwenye ligi kuu Tanzania bara ambako wanakwenda vizuri sana wakiwa na pointi 62, huku wapinzani wao Simba wakiwa wamewacha kwa pointi 8 kwa sababu wana pointi 54. Lakini kwenye mabao wameruhusu 10, matano ambao ni 50% ni mipira tena ya kutenga.
Ndio.
Mwenendo mzuri kwao kwenye ligi kuu, lakini mipira ya kutenga inawaadhiri. Mwenendo mzuri katika ligi ya kombe la shirikisho, lakini 100% ya mabao wanaruhusu ya kutenga. Hapa nimeongea kwa msitizo mara nyingi zaidi nikiamini watafanyia kazi, kwa sababu maeneo mengine wanaonekana kwamba Yanga wako vizuri, wameimarika sana, kwa sababu si jambo la kawaida, watu wanachukulia poa kuwa wewe ndio bosi wa mchezo ukiwa ugenini, lakini hilo wanalifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo in short, swali lako lilikuwa linauliza wana yepi ya kujifariji watu wa Yanga pengine na Watanzania kwa ujumla, baada, kwa sababu hao ndio wawakilishi wa Tanzania kama walivyokuwa Simba katika michuano ya kimataifa kwenye michezo ya shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Ndio. Ya mchezo ule kutamatika.
Lipi la kuwafariji Baada ya machungu yale ya bao la mwisho, basi ya kuyafariji ndio yale niliyoainisha, lakini nikisisitiza kwamba hii kasoro ya kuruhusu mabao ya mipira ya kutenga, Yanga wanapaswa kuifanyia kazi.
Ndio.
Na kwa kugusia tu jinsi wakafanyia kazi, wao wenyewe wanajua bila shaka, lakini tunakumbusha kanuni ya mipira ya kutenga, uzuiaji unafanyika kwa njia zote mbili.
Ndio.
Kuna kuzuia zone marking, yani unaangalia nafasi, lakini kuna kuzuia kwa man marking, unahakikisha hakuna mtu anakuwa free, kila mtu anakuwa na mtu.
Ndio.
Tena huyo mtu anatakiwa hata wagusane, ili akitaka kumteleza, kumtoroka, afeel kwamba huyu anamtoroka ili asimwache.
Mtu na mtu. Ndio.
Lakini kugusana na mtu maana yake mpira yeye hatakiwa mrefu kuliko wewe. Maana watu wengine wanazungumzia habari ya vimo. Vimo kweli vina nafasi katika kucheza mipira ya kutenga, lakini sio 100%. Zipo ni timing ndio kitu cha msingi na kujua misingi ya uzuiaji.
Ndio.
Kwa hiyo wakiyafanya haya, maana yake mtu asiruke kwa mruko huru, free head, matokeo yake wanapiga vichwa akiwa huru. Wanapiga free header kama ile ya jana. Ukiruka na mtu, maana yake hata kama amekuzidi akienda kupiga anaweza kukosa shabaha kwa sababu si unamdisturb. Ukiruka na mtu, wewe ukifanya timing ukawahi kuruka, hata kama umezidiwa kidogo kimo, unawahi huo mpira, si ndio?
Ndio.
Lakini msisitizo ndio man man marking, yani mtu na mtu, lakini zone marking, kuangalia nafasi. Mpira kama wa kona ukipigwa, kuna maeneo karibu matano ya kuiangalia. Kuna kona zinapigwa upande ule ule wa mpigaji anaipiga isifike katikati wala isifike nyuma ya goli, yani inapigwa kwa mbele hapa.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni nafasi mojawapo ya kuiangalia. Kuna kona inapigwa kuletwa kwenye penalty box ili igombewe. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ya kuiangalia tunaposema zone marking. Lakini kuna kona inapigwa kwenda nyuma, yani upande ambao sio ule ambao mpigaji anapiga, ni upande mwingine. Sijui ushanielewa? Na watazamaji wako bila shaka watanielewa. Hilo eneo linabidi liangaliwe. Lakini kuna kona inapigwa fupi, mtu anawahi kule anapigwa fupi ili alete madhara.
Ndio.
Hilo eneo inabidi liangaliwe. Alafu eneo lingine ni pale ambapo kona ikishapigwa kuna mtu wa upinzani anakuwa amesimama kwenye mstari wa 18 kule au nyuma yake kidogo, ikipigwa anachomoka mbio kuja, huyu inabidi aangaliwe.
Ndio.
Yakishaangaliwa maeneo haya, kinachobaki ni mawasiliano kati ya golikipa na walinzi wake. Kipa anatakiwa afanye maamuzi, anaenda au haendi, asiwe nusu nusu, yani anatakiwa kuwa vuguvugu, ni moto au baridi. Kona imepigwa, ajipime mwenyewe Djigui Diarra, aende achomoke au atulie. Sasa goli kama lile limefungwa alionekana kama amedesh, kama anataka kwenda alafu kama kagaili, sasa ile ni tatizo. Lakini la mwisho, japo makocha wengine hawapendi kutumia hii, ni pamoja na kusimama kwenye zile nguzo pembeni, yani nguzo ya upande mmoja na nguzo ya upande mwingine, ili kusudi mpira wote ukipita maeneo yale kama ukuchezwa na kipa basi uweze kuzuiwa.
Ndio.
Hizi ni kanuni za msingi tu katika kuzuia mipira ya kutenga ukiwamo wa kona. Yanga wanajua, hapa mimi nimekumbushia tu, lakini wanajua, mabeki wanajua, makocha wanajua, wao wanajua zaidi kuliko hata ninayozungumza.
Ndio.
Nadhani yanatosha, vinginevyo labda uniulize jambo lingine. Lakini kuhusu faraja Yanga hii pia kuchukua, nadhani nimejibu vya kutosha, lakini nikaongeza cha ziada juu ya tahadhari ili Yanga itimize malengo yake katika msimu huu wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Shukran jazilan. Asante sana. Thank you very much.
Sawa, asante sana.
Unakaribishwa siku nyingine.
Yes, asante sana. Ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, amejaribu pia kueleza mambo mengi kweli kweli, lakini swali kubwa lilikuwa Yanga baada ya ule mchezo kutamatika, wana kipi hasa cha kujivunia? Mengi umeyasikia, lakini mengine pia tulikuwa hatuyafahamu, tumeyafahamu kupitia Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Cha kujivunia pia kikubwa ambacho mimi nimetoka nacho, Yanga Afrika mara zote ambazo wametinga katika hatua hii ya makundi katika kombe la shirikisho katika michezo yote sita huwa wanaambulia alama 4 na kuburuza mkia, lakini mpaka sasa wamevunja rekodi hiyo, wako na alama 4 na michezo mitatu. Kwa hiyo bado pia michezo mitatu. Hii inaonyesha kwamba wanaweza kuvunja rekodi yao na kufanya vizuri katika msimu huu. Kikubwa ni kuwaunga mkono na kuwasupport kwenye kila hali ili waweze kufanya vizuri, kwa maana hawa ndio wawakilishi pekee wa taifa katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa na mchambuzi ama mgeni wetu Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Nyuma kamera Direct Allen TZA, bila kusahau pia kameramani Gideon wakishirikiana na Direct Allen TZA wamefanya kitu bomba kabisa. Tukutane tena wakati mwingine, bye bye.